Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu. Kwenye dunia ambayo tunaishi, tunayotembea, kila mtu unayemuona anaabudu, kila mtu ambaye unamuona anafanya ibada. Manake jumla kitu chochote kile ambacho unakifanya ni ibada. Sasa ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 8, Biblia inasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, hayo yote nitakupa UKIANGUKA KUNISUJUDIA. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Nikwambia kila mtu unayemuona hapa duniani anaabudu, na kila mtu unayemuona hapa duniani ni matokeo ya kuabudu au matokeo ya ibada. Sasa ni ibada gani ambayo wewe unaabudu? Ni ibada gani ambayo wewe unafanya? So maisha yako yanajengwa kwenye ibada. Yesu aliambiwa na kudanganywa na shetani kwamba UKIANGUKA KUNISUJUDIA. Maanake maisha yako yanadipendi na kitu gani ambacho unakisujudia. Mahali ambapo unakisujudia, kusujudu maana yake ni kuanguka, kutii kitu ambacho unakiheshimu, kitu ambacho umeweka tumaini hapo. Kwa alikuwa anamwambia Yesu kwamba UKIANGUKA KUNISUJUDIA ndipo nitakupa haya yote. Maana yake ibada ina matokeo yake. Shetani alikuwa anamwambia unapoanguka kunisujudia kuna matokeo ya wewe kunisujudia. Kwa hiyo kwenye maisha yako usiku na mchana unasujudia nini? Kama unasujudia shetani, kuna matokeo ambayo utayapata kwa shetani, na kama unamsujudia Mungu kuna matokeo ambayo utayapata kwa Mungu. Ndio maana anasema haya yote nitakupa UKIANGUKA KUNISUJUDIA. Kwa hiyo sio tu atapewa, lakini akikubali kuanguka kumsujudia ndipo anapewa kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo usiku na mchana wewe ibada yako umeweka wapi? Unamsujudia nani kwenye maisha yako? Kitu gani ambacho kina nguvu kubwa kwenye moyo wako? Maana tunazungumza ya kwamba chochote ambacho kina nguvu kubwa kuliko Mungu ndiyo ibada yako. Wewe ibada yako kwenye maisha yako ni nini? Ibada yako kwenye maisha yako ni nini? Na kumbuka, kama kuna kitu kina nguvu kuliko Mungu kwako, Mungu lazima akiondoe hicho kitu, maana yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa tunapozungumza Mungu mwenye wivu, ni ukweli, ni yeye ana wivu, yeye anataka tumwabudu yeye peke yake. Kwa shetani akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Kwa ibada yetu ni Mungu yeye peke yake. Tunayemsujudia sisi usiku na mchana ni Mungu yeye peke yake. Mungu akubariki sana, nikutakie tafakari njema na ibada njema kwenye moyo wako usiku na mchana. Utambue ya kwamba mtu pekee ambaye anastahili kuabudiwa ni Mungu. Amen.